Yes, baada ya Simba Sports Club kutoa taji la CRDB Federation Cup, tuko na Yusufu kuja kuzungumza baada ya Simba kutoa ile taji. Kulikuwa na posti ambazo aliziposti kijana kwenye Instagram yake kuhusu Feisal Sufi kwenda Msimbazi. Mimi ni Humphrey Kamelo na hii ni Cawabe Media. Kaka kwema?
Kwema ndugu yangu.
Mzima?
Mzima sio wewe?
Taarifa za Fei zimekaaje? Maana mara kwa mara tunapata update kutoka kwako. Dirisha la usajili likifunguliwa, inasemekana kuna asilimia 99.9 Fei kwenda Msimbazi.
Ya, mimi ninachojua kwamba Azam wanamng'ang'ania kijana, lakini kijana hayuko tayari mpaka muda huu.
Azam?
Yaani Azam ndo wanaforce mambo, lakini tayari kijana roho yake iko upande wa pili. Kwa maana ninachoweza kusema kwamba Azam wao sasa ndo wataamua wamuuze hivi sasa kwenda Simba ama muache amalizie msimu aende kama mchezaji huru. Lakini kitu ambacho mimi najua tayari Feisal Sufi tunavyozungumza kabisa, yeye mapenzi yake na kila mtu anajua yako Simba. Nadhani miongoni mwa wachezaji ambao wana ndoto za kuzichezea timu zote kubwa hizi tatu ni Feisal, na hili linakwenda kutimia. Kwa hiyo to me nadhani Fei ni mchezaji mzuri, hakuna timu ambayo haitamani kuwa na mchezaji aina ya Fei. Na ndio maana kumekuwa na tetesi za kutoka huku kwenda huku, na kinachompa zaidi hiyo jeuri ni kutokana na kiwango ambacho amekuwa nacho. Amefanya akiwa Young Africans. Watu wakaamini akienda Azam huenda akaswaga kwa sababu ya changamoto ambayo imekuwepo kwa Azam, namna ambavyo ya kuthibitisha kwamba wao ni kina nani. Lakini ameenda pia katika misimu ambayo ameitumikia Azam, amekuwa na kiwango bora. Kwa hiyo pia natamani kwa hivi sasa kwenda na Simba, kwa sababu ndio timu ambayo anaamini inaweza ikampa heshima ambayo alikuwa anaikosa pale Azam, kwa maana ya mataji, lakini pia kucheza michuano ya kimataifa, kufika kwenye ngazi za juu. Kwa Azam of course ina wachezaji wazuri, ina kocha mzuri, lakini asilimia za wao kupata mataji imekuwa ni kwa asilimia ndogo sana. Kwa kwangu mimi ninachojua ama ninachokiamini kwa mujibu wa vyanzo vyangu, Fei anatamani kuichezea Simba leo kesho.
Tubakie hapo hapo kwa Feisal, ubora wake kwa nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba, atakuwa anapata faida kiasi gani akienda kama Feisal?
Ya, watakuwa wanapata faida kubwa sana kutokana na uwajibikaji wake ndani ya uwanja. Uwezo wa kukupa magoli upo, uwezo wa kukupa assist upo, uwezo wa kuiunganisha timu upo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ligi yetu hakuna timu ambayo itamani kuwa naye kwa sababu ya kiwango ambacho amekuwa nacho. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kila timu inamtamani kuwa naye kutokana na huo ubora ambao tunauzungumza. Tunamuona hata kwenye national team amekuwa na kiwango kizuri, lakini mchezaji wa kwanza nadhani katika wachezaji ambao wana thamani kubwa kwa hivi sasa kwenye ligi yetu, kwa maana wachezaji wazawa, huwezi ukaacha kumtaja Feisal, na hiyo ni kutokana na kiwango kizuri ambacho amekuwa nacho kwenye kila msimu, asilimia za kukupa magoli 10 plus, assist 10 plus upo. Kwa hiyo kama sasa wewe ni timu ambayo unahitaji kutoa mataji, unahitaji kushindana, lazima uwe na wachezaji bora. Na unapowataja wachezaji bora ni pamoja na Feisal kutokana na ubora ambao amekuwa nao. Kwa hiyo to me, endapo Simba anampata Feisal kwenye dirisha kubwa atanufaika pakubwa sana. Kwanza anakwenda kuongeza quality kwenye timu, upana wa kikosi ndani ya Simba, atampa zaidi pia machaguo Steve Barker kwa sababu ya option ambazo Fei anazo, ana uwezo wa kupiga nje ya box, lakini anaongeza pia ushindani kwenye kikosi chake kwa sababu unaenda kukutana na kina Failasufi, unakutana sasa na kina Chama, unaenda kukutana na Libasse Gueye, kukutana na kina Elie Mpanzu, Anse Ula na wachezaji wengine kama hao. Kwa hiyo unaifanya sasa timu yako kuwa tishio na kuanza sasa kushindana kwenye uhalisia wake.
Tukiangalia nafasi ya kocha Steve Barker kwenye mifumo yake, unamwona Feisal Sufi akienda kufiti katika nafasi ya mifumo ya kocha?
Yeah, ana fit. Unajua Steve Barker ni miongoni mwa watu ambao wanaamini sana kwenye idadi kubwa ya washambuliaji, kwa maana viungo washambuliaji. Wewe ni shahidi, mechi ambazo Steve Barker ameanza na mshambuliaji pase ni chache kuliko ambazo ameanza na idadi kubwa ya viungo. Tukimzungumza Fei ni kiungo. Kwa hiyo sio lazima aanze Fei aanze na Chama. Inawezekana mechi hii akaanza Chama, mechi ijayo akaanza. Na kumekuwa na hii option, kuna mechi ambayo unaona kabisa Libasse Gueye anaanza, Ula anaanzia benchi, unakuta ameanza Mpanzu, si ndio? Lakini kuna mechi unamkuta anaanza Libasse Gueye lakini atatolewa baadaye anaingia Anset Ula. Ama anaanza Elie Mpanzu lakini baadaye anatolewa anaingia mtu mwingine. Kwa hiyo inawezekana watu wakawa wanafikiria kwamba Fei akienda pale anaenda kumtoa nani? Lakini sio lazima akamtoe mtu.
Yaani tunachokosea ni ile kuamini kwamba akienda atamtoa nani. Yeye akacheza yeye kama yeye, alafu kocha ndo ataamua nani wa kumtoa. Unajua ukiwa na wachezaji wengi kwanza unamfanya kichwa cha kocha kinakuwa busy muda wote kufikiria. Na ninachompenda Barker, aamini kwenye mchezaji mmoja. Na ndio maana ukienda Simba hadi hivi sasa hakuna star. Kila mchezaji yuko chini ya kocha. Kwa hiyo wewe sio lazima uanze ili timu ipate matokeo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mechi hii anaanza Chama, mechi ijayo anaanza Feisal Sufi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mchezaji ambaye anafiti kwenye timu yoyote, sio tu Simba.
Simba ana uhitaji mkubwa wa Fei.
Ya, wanahitaji kwa sababu kama wanahitaji kwenda kushindana michuano ya kimataifa, kila siku tunalia lazima uwe na quality ya wachezaji. Na ukimtaja Fei, of course ni mchezaji ambaye ukiwa naye kwenye timu yako uwezekano wa kupata assist 16, 15 mwisho wa msimu ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wanamhitaji leo kesho, lakini umekuwepo huo ugumu. Na sio tu wanamhitaji, hata Fei anahitaji Simba. Kwa hiyo wamekuta ni watu ambao
Wanahitajiana wote. Kila mtu anamtaka mwenzie.
wanahitajiana. Kila mtu anamtaka mwenzie. Kwa hiyo nadhani tu ni muda utaamua, kama sio msimu huu Fei akimaliza mkataba wake atacheza Simba.
Nafasi ya Simba kwenye michuano ya kimataifa kama akimpata Feisal Sufi, unaiona Simba inafika kwenye hatua gani?
Nadhani kwenye kufika sasa hiyo haitegemei Fei peke yake. Lazima muwe na mipango kazi nje ya uwanja, lakini pia ndani ya uwanja. Ziko nyakati Simba imekuwa na wachezaji bora zaidi kuliko hata Feisal kwenye nyakati zake. Wamekuwepo kina Luis Jose Miquissone, wamekuwepo kina Meddie Kagere, wamekuwepo wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora kweli kweli. Lakini ziko hatua ambazo pia waliishia. Kwa hiyo swala la Simba kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa alimtegemei tu yeye Feisal, ama alimtegemei mtu mmoja, kwa maana labda mchezaji awe anafanya vizuri. Inawezekana mkawa mnafanya vizuri kama viongozi, wachezaji wakawaangusha. Mkawa mnafanya vizuri wachezaji, viongozi wakawaangusha. Kwa hiyo kwenye kufikia mafanikio viko vitu vingi sana ambavyo vinategemeana ili kuweza kupata kitu kimoja.
Historia inapaswa iende kaandikwe kwa mchezaji wa tatu kucheza timu kubwa za Tanzania. Walipita kina Mrisho Khalfan Ngassa, Ibrahim Ajibu, hatimaye kama Fei ikitokea na kucheza Simba Sports Club, historia itakuwa imeandikwa
Nadhani itakuwa imeandikwa tena kwa maandishi makubwa, kwa sababu sio tu unapita Yanga ili mradi umepita na ukaacha alama kwa maana ya mataji. Umepita Azam, umefika hatua nzuri. Kwenye nyakati ambazo Fei yupo, Azam imeonekana. Imeenda kwenye michuano ya kimataifa, imefanya vizuri. Imecheza fainali za CRDB karibia mara mbili. Lakini pia imekuwa ikileta ushindani mkubwa kwenye NBC Premier League. Kitu pekee ambacho pengine kinaweza kikawa kinamhukumu akiwa Azam hajatoa taji lolote, si ndio? Lakini kwa maana ya ushindani ama kuifanya timu kuwa kwenye level nyingine ameonyesha hilo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri, na kama ambavyo nasema kwamba ili kufikia mafanikio hautegemei tu upande mmoja. Ndicho ambacho najaribu kukimaanisha hata kwa Azam pale, inawezekana hajatoa mataji sio kwa sababu labda hakutaka kutoa mataji, lakini inawezekana yeye anafanya kwa upande wake alafu upande mwingine unamwangusha. Unaona kwenye kila msimu anaisaidia Azam kufunga mabao, kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kama yeye anafanya kwa upande wake, maana yake huwezi tena ukaweza kumlaumu. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kitakwenda kutokea baada ya dirisha kubwa.
ili historia itimie. Kwa kumalizia, unawaona Simba wanatakiwa waboreshe maeneo gani kuelekea msimu unaofuata?
Nadhani kwangu mimi kwa kikosi cha Simba msimu huu hawapaswi kuboresha maeneo mengi sana. Wamekuwa na wachezaji bora ambao wameingia dirisha kubwa, kwa maana wameingia dirisha dogo. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye una project ya kudumu, unahitaji kwanza kuwaamini hao wachezaji waliopo. Kwa hiyo cha kwanza kwa hivi sasa unapaswa kumalizana na wale wachezaji ambao wameonyesha imani ya kufanya vizuri. Kama ulikuwa hujampa mkataba wa kudumu, basi unapaswa kumuongezea. Kama kuna mchezaji ambaye mkataba wake unamalizika, unapaswa kumuongeza. Kwa hiyo kwangu mimi kwa hizi nyakati, eneo pekee ambalo Simba anapaswa kulitazama kuelekea dirisha kubwa, eneo la goalkeeping, Simba anapaswa kuliongezea nguvu.
Una mashaka na Jibril Kasal?
Ya, ni goalkeeper mzuri, lakini bado anahitaji kupata mwingine ambaye atampa ushindani.
Eneo lingine ni eneo la mabeki wa pembeni pande zote, kwa maana kushoto na kulia. Kwangu mimi napaswa kuongezewa nguvu. Kibabage na Kapombe amekuwa na nyakati bora, lakini ziko nyakati tutamkosa Shomari Kapombe ama tutamkosa Kibabage, sio kwa labda kwa wao kutaka, lakini inawezekana mchezaji ameumia. Wao ambao wanaweza kuchukua nafasi yao na wakakupa unachokihitaji wapo, lakini hawakupi kwa asilimia kubwa kama kile ambacho waliotoka wanakitoa. Ilifika hatua Simba ikawa akitoka labda Chama anaingia ni moto, anatoka labda kina Neo Maema, kina Lushain walikuwa huko pia na wakaja Simba. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri endapo atampata, lakini kusema ni mchezaji mzuri na bado hajakuonyesha pia ni kama una beti. Kwa hiyo bado tunahitaji kuja kuthibitisha hilo baada ya kuwa amekuja, kwa sababu wachezaji wanakuja na CV kubwa lakini wanashindwa kuonyesha kile ambacho amekuwa nacho. Kwa hiyo kama atampata kwa CV ambayo ameitengeneza akiwa Mamelodi Sundowns atawasaidia, na kitu ambacho mimi naamini hakuna mchezaji ambaye anaweza akapita Mamelodi Sundowns halafu akaja kwako akazingua. Ndio kitu ambacho nakiamini, labda akutane na majeraha, lakini pia akutane na changamoto zingine nje ya uwanja, lakini kwa maana ya kiwango hakuna kitu ambacho utamfundisha kwa sababu tayari ameshapata mafunzo ya kutosha. Kwa hiyo yeye si mchezaji ambaye utatumia nguvu kubwa sana kumuelekeza nini unachokihitaji. Kwa hiyo endapo atampata mchezaji mzuri.